Naam, Januari 8, 2025. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kukuomba subscribe. Kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe, kibofya utakuwa umeisha kuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kiki happen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni nyingine tena kubwa na inaruka kutokea hapa Kibaha, na leo tumebarikiwa kuwa na mtumishi wa Mungu Mwana Mapinduzi, tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV na tuna mengi mazuri tunakwenda kuzungumza naye, lakini huu ni kuelekea uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unatarajiwa kufanyika Januari 21, 2025, ambao wanakwenda kufanya uchaguzi kwa ajili ya kuweza kuchagua viongozi wakuu wa chama chao. Lakini yeye pia ni mmoja kati ya wale ambao wametia nia na anakwenda kugombea ujumbe katika kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na siko peke yangu, pia nipo na Israel Mapunda, na kikubwa zaidi kwa ajili ya kuifanya exclusive iwe kubwa pia zaidi. Heri ya mwaka mpya kwanza.
Nawe pia.
Tumefurahi kukuona, lakini asante kwa kukubali kukaa na sisi.
Mimi ni napenda kuongea na watu. Kazi niliyochagua mimi ni ya kuongea. Ukishaamua kuwa mchungaji au askofu, umechagua kazi ya kuongea na watu. Na watu wanifanya mimi niwe comfortable zaidi kuliko wanyama au viumbe wengine.
Okay, karibu sana na ni mara yetu ya kwanza tunakwenda kuzungumza na wewe.
Nashukuru nimeifahamu Icon TV. Ingawa ameniambia Israeli kwamba mlikuwa mnarusha vipindi vyangu nikiwa Singida kwenye mikutano. Ya kumbe bwana wadau kumbe ni wengi. Yeah.
Lakini wadau wanasema kwamba Tundu Lissu mara zote amekuwa ni mtu ambaye akijibrandi yeye kama yeye, lakini sio chama. Wewe unazungumziaje hili?
Brother, nikwambie kitu. Kati ya mambo ya muhimu kwenye mambo ya siasa, lazima una brand. Lazima una nini? Brand.
Kwa sio kukibrand chama.
Sikiza sana, sikiza sana. Lazima una nini? Na brand. Na kuwa na brand haijawahi kuwa dhambi ndani ya chama chenyewe. Hata kwa mjibu wa Bible, mjibu wa Qur'ani, mjibu wa katiba nchi, haijawahi kuwa dhambi. Kujibrand kwa kusema mimi kujiweka katika hali nzuri, hali ya heshima, hali ya kufahamu wewe ni nani, position yako, unataka kufanya nini. Unaelewa? Kutafuta position kwa jamii wa kuelewa wewe ni nani, unaweza nini.
Hebu tupe sababu nyingine ambayo unadhani Lissu anauzika kwa wakati huu. Umesema kwamba kutokana na hali ilivyo sasa ya kisiasa na nini, nadhani Tundu Lissu angeshika nafasi kwa rahisi zaidi. Hebu tupe sababu nyingine ni ipi ambayo unadhani Lissu anamuuza zaidi?
Lissu anaweza kubeba chama.
Kibebaje?
Kuna mambo mawili makubwa ambayo nafikiri labda niyafafanue kidogo. Kuna chama kumbeba mtu, kuna mtu kubeba chama, halafu kuna kubebana. Strong party, strong man au strong candidate. Sawa? Kwa lazima muelewe kama kuna story nzuri sana, labda nikurudishe nyuma kidogo. Unakumbuka Maalim Seif kule Zanzibar? Alivyohamishwa akafukuzwa ACT wa nani Kafu.
Kafu.
Akahamia ACT Wazalendo. Alihama na watu wote. Wakafukafu ikafia hapo. Akahama na watu, walibadilisha mavazi tu. Lakini maana mtu ana nguvu, anaweza kuhama akakijenga chama. ACT Wazalendo Zanzibar haikuwa na kitu. Alivyokuja mtu Maalim Seif, jabali la siasa za Zanzibar, ACT kapata mpaka wabunge. Manake nini? Manake ni mtu. Unaelewa? Sikiliza, naendelea. Uchaguzi wa mwaka 2015, CCM ikiwa imepoteza mvuto kabisa. Huo ni kweli. Wanatafuta mtu ambaye aibebe CCM, wakampata Magufuli. Mimi nakuhakikishia brother, kama sio Magufuli mwaka 2025 CCM ndio ilikuwa mwisho wake. Ishapoteza mvuto, uwezo kuvaa nguo za CCM kupita mtaani. Na walikiri, alikiri Januari, alikiri nani, na alikiri Nape Nnauye na nani na aliyekuwa katibu mkuu ambaye kipindi alikuwa katibu mkuu nani huyu Kinana. Akasema CCM ilikuwa imedumbukia shimoni. Kwa imedumbukia wapi? Shimoni. Magufuli alipochagua kuwa mgombea urais, chama alikibeba sana, kikaanza kupendwa na watu, kikaanza kuwa na mvuto, jasiri kuvaa kwa wepo sasa.
So watu walimwona Magufuli mwadilifu tangu alivyokuwa waziri, mchapakazi, mtu ambaye anapambana kuleta maendeleo kwa taifa lake. Kwa alivyokuja akakibeba nini chama. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye anaweza kubeba chama tunakwenda. Ndio maana hata kwenye kugombea urais 2020 hatukuleta mtu yeyote yule. Hatuleti mtu, tutafute nani ambaye anaweza kuja akakibeba chama. Vyama vingi havigombea hata urais, viliunga mkono rais wa CCM. Huo ni ukweli. Kwa alikuja kubeba nini chama. Sasa chama kikiwa strong, alafu mtu akawa strong, ndio inanoga zaidi, inakuwa nzuri zaidi. Lakini sometimes inaweza visiwe sawa. Ndio maana lazima tukubali chama kiwepo na mtu awepo. So kazi kubwa ni kujibrandi mwenyewe na kubrandi chama, ili vyote viwe na nguvu pamoja, tupate ushindi. Kwa sababu sometimes unaweza kuwa huna nguvu kabisa, ukaenda chama ambacho hakipo, wewe uko very strong, uko powerful, chama hakina nguvu.
Unadhani MBOWE hana nguvu ya kukibrandi chama vile vile kama
Mheshimiwa MBOWE ndio amekifikia chama hiki hapa. Amekifikia chama hapa. Amekibrandi, amejibrandi zaidi ya miaka 20. Na mimi nitawashangaa wanaombeza Mheshimiwa MBOWE. Labda MBOWE mwenyewe labda awaboe tu watu kwa hotuba zake za mara kwa mara ambazo hazina mashiko. Lakini kusema kweli amefanya kazi kubwa. Mimi ni mwalimu wangu wa siasa yule. Nimeingia mimi kwenye Chadema yeye akiwa mwenyekiti wa chama.
Mwalimu wako wa siasa, lakini unadhani kwa sasa Pembeni Amuachie LISSU.
na amenivutia sana. Na mimi nasema kwenye mambo kila jambo na kustaafu kupo jamani. Mbona serikalini ikifikia miaka 60 unastaafu? Kwa nini mbona miaka mingapi sasa hivi? Na miaka mingapi sasa hivi? Amesema na miaka 63.
63 kwa 64 sasa.
Ni miaka ya kustaafu ya serikali. Yaani anakuambia ufanye kazi.
Sasa bado ana nguvu, bado ana stress, anaweza kufanya mikutano zaidi mitano mingapi?
Unafikiri unastaafishwa, unafikiri hana nguvu kweli? Wanakuambia staafu kwa hiari miaka 55. Miaka 60. Hiyo ni lazima ustaafu. Una nguvu, una nguvu, staafu. Uwezo kutenda kazi na majukumu yakawa sawa. Miaka hiyo ni miaka ya kupumzika. Fanya kazi zako. Hata Biblia inasema mkumbuke mbaba wako siku za ujana wako. Kama zile siku hizo mbaya utakaposema sina nguvu katika haya. Ukweli ni kwamba MBOWE amekuwa kijana wa Chadema miaka mingi.
Kuna mambo gani MBOWE ambayo pengine katika miaka 21 ameyafanya unadhani kabisa ni makubwa zaidi, na sasa pengine huenda kabisa asipotekeleza, unaona hawezi kutekeleza, akae mtu fulani ambaye ni LISSU anaweza akayafanya?
Nani asiyejua MBOWE ndio mwanzilishi wa hata misemo People's Power, Movement for Change, no hate no fear, sana.
Ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa
Yaani kati ya mambo ambayo mimi labda nataka watu wafahamu, MBOWE hajawahi kuwa mbaya, ila tu muda wake umeisha. MBOWE na tusimtukane, tusimbeze yule mzee bwana, jamani, ni binadamu amesaki maisha
mitandao kana sana.
Unajua haya mambo yanakuja sababu ya utimu timu tu huu. Ya mambo ya nini? Lakini before team walikuwa vizuri mbona? Utimu timu ndio umevuruga, lakini before teams.
Chadema unaionaje kwa sasa? Unadhani kama inaenda kwenye mpasuko?
Nirudi kwa MBOWE kwanza. Unajua MBOWE, watu wengi wanawaza kama MBOWE hafai sana. MBOWE hata kama asipokuwa mwenyekiti bado atakuwa ni mwenyekiti. Kwanza ni mzee wa Chadema. Kwa katiba yetu nasema watakaosimamia uchaguzi ni wazee wastaafu. Wazee ni wazee wastaafu. Hasa wazee wastaafu sio kina MBOWE ndo hawa. Ndio wastaafu wasimamie uchaguzi. Naelewa? Kwa sababu hamna wengine, wazee wengine hamna tuna. Akina mzee Mtei
Hana meno sasa, hana meno.
Ukishakuwa mwenyekiti wa chama unakuwa mjumbe kamati kuu wa kudumu. Na kuwa mjumbe kamati kuu kama mimi ninavyogombea nafasi hii ya mjumbe kamati kuu, haijai kukosa meno. Ukiwa ndani ya kamati kuu huwezi kukosa meno. Utakuwa na meno kabisa tena hakika. Ndio mambo yanabadilika mengi kutokea kule. Kwa chama hiki hakitakwenda bila yeye, atakuwepo. Na ukweli ni kwamba kama akiendelea mbele, unasema kwamba unaweza kufanya mazuri mengi kwa baya lako moja ukafuta mengine yote. Soma alama za nyakati. Nyerere alingatuka kwa sababu kusoma alama za nyakati, sema siasa imebadilika. Mambo ya ujamaa sasa hivi hayapo tena. Hayapo. Na mimi ni mjamaa. Lakini pia mambo ya uchumi sasa hivi hayawezi kubalika. Mambo ya chama kimoja hayawezi kubalika tena. Ya sasa bwana sikiliza, siasa imenitema. Hali ya sasa hivi mimi haiwezi kunisaidia, haiwezi, yani atmosphere haiwezi kunibeba tena. Akangatoa kwa heshima. Actually Nyerere alikuwa na heshima zaidi kuliko alivyokuwa madarakani.
Amekufa kwa heshima mpaka kuna Nyerere Day kwa sababu ya namna ya kusoma mazingira. Kuna msemo mmoja ungeweza sema kwamba a good dancer know a good time to leave the stage. Naelewa? Ni kusoma machezo bwana, mazingira haya. Unatoa hoja kusema kwamba nataka niwe madarakani miaka mingine 5, nifikishe miaka 60 na ngapi? 68.
Mtei mwenyewe.
Kama Mtei. Kwanza ni hoja ambayo ni mfu. Mtei ametawala miaka 4, sio miaka 20 kama yeye. Bob Makani ametawala miaka 5, sio miaka 20 kama yeye. Na wakastaafu wakiwa miaka 67. Maana walichukua madaraka wakiwa na miaka kama ya leo. Kama ambao angegombea leo, angekuwa sio mwenyekiti. Tungesema labda hoja ina maana kwamba asigombee bwana, tuseme bwana sawa. Lakini cha pili ndio hoja kuambia Tanzania kwamba unataka kugombea mwenyekiti ufikishe miaka 68 kama ya Mtei. Are you serious? Ni kwa mujibu wa katiba. Utamaduni gani umeanzishwa wa kienyeji huo? Na bado mimi naweza kushauri kwamba miaka 68 hiyo afikishe akiwa mjumbe wa kamati kuu. Bado utafika miaka hiyo akiwa ndani ya chama. Lakini mazingira sasa hivi, unajua nikwambie ukweli tu ni kwamba sio kwamba amezeeka, ni kwamba ametumia akili yake yote imeisha. Hana mbinu mpya tena.
Kwa maana ya kwamba
Mwaka 2019 akiwa mwenyekiti akasema bwana, kwa hali ya siasa iliyo sasa hivi tujiondoe
uchaguzi.
Kwa uchaguzi, tujiondoe uchaguzi, sio tulijiondoa. Na jamaa akaendelea bwana. Mpaka miaka mingapi? Mitano kamaliza. Na kujiondoa kwetu hakuna kilichofanyika. Mwaka 2024 akasema bwana tusijiondoe, tuingie. Hiyo ni mbinu ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo akaingia.
Kuingia.
Majamaa akatupiga na anaendelea.
Hamna mbinu.
Mwaka 2029 Mbowe atawaambia nini watu? Tujiondoe tuingie.
Kwa maana kwamba askofu,
Hamna sera ambazo zinajiuza kwamba watu wachague.
Ndio akili imeishia hapo. Amepambana mwenyekiti wetu, kajaribu kujitoa.
Sasa nyinyi hamsaidii,
Kajaribu kuingia ikashindikana. Kashindikana.
Nyinyi nafasi yenu iko wapi? Sasa msaidie kwanza kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kinachukua dola.
Tunamsaidia.
Kupata majimbo mengi, wabunge, madiwani wengi kupata, lakini
Tunamsaidia kwa kumwambia apumzike, amwachie Lissu.
Okay.
Tumemsaidia sana.